Lakini hawa tunazungumzia miaka 60 nyuma, maanake miaka ya chama kinaanzishwa na kiasi kwamba ukionekana mtu na yeye alikuwa ni mtumishi anafanya kazi posta, ukionekana kwamba wewe unashiriki harakati za uhuru, ulikuwa na kazi unafukuzwa, lakini hawa watu walijitoa mwanga. Kwa hiyo yeye kama yeye hakupaswa abebwe na mtu mwingine, isipokuwa yeye mwenyewe jina lake na jitihada yake ilikuwa zinambeba yeye, na Mpwawe ndio alikuwa abebwe na yeye, lakini yeye amebebwa na Mpwawe. Sasa hivi vitu navyo wakati mwingine vinatia mashaka na vinakatisha tamaa, kwa sababu harakati bado tunazo za mambo mengi. Sasa mtu mwingine anaweza akajikuta kwamba akaona kwamba mboni kuna watu ambao nyuma wameshafanya na haya na walihatarisha maisha yao, walihatarisha nani nafasi zao za kazi, lakini hakuna mahali popote ambapo wanapokumbukwa.
Sawa. Sasa wewe unasema pia babu yako alishiriki katika hizi harakati.
Baba yangu mkubwa Rashid Mpunga, Rashid Salum Mpunga, na ndio watu ambao waliingia kanisani.
Babako mkubwa nani?
Wao ni Waislamu lakini waliingia kanisani kumlinda Mwalimu, kwa sababu walikuwa hawaamini wale, pamoja kwamba watu wengine waliwasema kwamba nyinyi mnaingiaje, kwa sababu katika maisha yao ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuingia katika eneo hilo na ikawa mara ya mwisho, lakini walikubali hata kama itakuja jambo lile inawezekana ikawa lilikuwa na makosa kwenye dini, lakini uzalendo kilikuwa ni kitu walikiweka mbele kuliko hata dini yao.
Je, unasema Mohamed Said alipokuja hapa Lindi ulibahatika kumuona?
Nilibahatika kumuona, tulikutana eneo moja inaitwa Gaf.
Sehemu gani mlikutana? Gafu, eh?
Kuna
Ilikuwaje?
tulionana na tukawa tumezungumza tu, kwamba mimi nimekuja Lindi kwa harakati hizi, nikamwambia huyo mzee Mpunga mimi ni baba yangu mkubwa. Kwa hiyo ila maana yake mimi namfahamu, na hata kama nikimuona leo, ila yeye hawezi kunifahamu, lakini mimi nilifahamu, na mara nyingi sana makala zake huwa ni mtu ambaye huwa nakaa nazifuatilia. Hata kile kitabu ambacho alichotunga cha Success, of the Success, ni kitabu ambacho sijakipata kukisoma kwa undani, lakini maana yake sangine kwenye mitandao na nini, yani kwa muhtasari inakuwa ni mtu ambaye huwa nafuatilia, na ni kwa kweli watu wengi wanampenda kwa sababu anazungumza vitu ambavyo kwanza si vitu ambavyo kwa sababu labda anafanya kwamba labda anafanya kwa fitina, anazungumzia historia ya kweli ambayo leo haitaki kuzungumzwa. Sasa haitaki kuzungumzwa kwa sababu gani? Mimi siwezi kusema, lakini wenye kufanya hivyo tayari wanakaa wanajua, kwa sababu kama leo hata kama labda masuala ya kisoka leo unaweza kusema kwamba Yanga wanatajwa kina Koto Kikwata, kina Mangala Tabu, labda Simba anatajwa Hassan Haji, babu yake Haji Manara. Kwa nini kwenye mambo ya siasa ambayo ndio mambo muhimu, au leo dini? Maana leo dini tunakuja kuzungumza watu fulani fulani fulani. Kwa hiyo maana kila kitu kina watu ambao